Jamii imetakiwa kuwa na tabia ya kulinda na kutunza vitu mbalimbali vya kihistoria kwa maslahi ya kizazi cha sasa na kijacho, ikiwa lengo ni kulinda amani na tamaduni za Mwafrika. Wito huo umetolewa na kaimu mkurugenzi wa makumbusho ya elimu viumbe jijini Arusha, Dr. Christina Ngereza, ambapo ameeleza Watanzania wana wajibu wa kulinda urithi wao ikiwemo michoro maarufu duniani ya tingatinga, fahari inayopewa kisogo kutokana na uelewa duni.
Kwa hivyo tunahamasisha uanzishwaji wa makumbusho nyingi mbalimbali, makumbusho za serikali, makumbusho za jamii, makumbusho za watu binafsi. Kwa mfano makumbusho ya Kiswahili. Vyombo vya habari viwe na makumbusho. Unajua vyombo vya habari vina historia ya nchi hii. Vyombo vya habari viwe na makumbusho. Makumbusho za sanaa za Tanzania. Tanzania ina sanaa mojawapo ambayo inaitwa sanaa ya tingatinga. Lakini wananchi wa nchi hii hawajui kwamba ule ni urithi wetu ambao tunatakiwa tuutumie, tuuonyeshe, tuujue kwanza, tuutumie kama chanzo cha ajira, kama chanzo cha fedha. Nje, watu wa nje wanatumia kama tingatinga ni sanaa ya Kiafrika, lakini tingatinga ni sanaa ya Tanzania iliyoanzishwa na Saidi Tingatinga, marehemu Saidi Tingatinga kutoka Lindi. Tunahitaji vijiji. Tanzania ina urithi mkubwa sana wa utamaduni ambao unapotea. Kwa hivyo tunahitaji kuhamasisha, makumbusho inahamasisha serikali, wadau, wananchi kuhifadhi vijiji mbali mbali vya Kitanzania. Kila mkoa uhifadhi vile vijiji na vile vijiji, kwa sababu vile vijiji ndio vimebeba urithi wa utamaduni wa nchi hii.
Kwa upande wao, baadhi ya wasanii na wadau wa utalii wa makumbusho wameeleza umuhimu wa kuwa na makumbusho, ikiwemo kuwa na tathmini ya mwenendo wa maisha kwa vizazi mbalimbali.
Na huu mchoro wa tingatinga alioanzisha hapa Tanzania anaitwa Edward Saidi Tingatinga. Alifariki mwaka 72 kwa ajali. Sasa yeye ndio alituachia urithi na sisi tumefanikiwa kuwa na familia yake katika kazi hii. Maana kazi hii imeanzia Morogoro Store, kama sehemu inaitwa Dar es Salaam Morogoro Store ndio chimbuko la hii tingatinga ilipoanzia. Na mchoro huu umeleta watalii wengi sana kutoka nchi mbalimbali kuja hapa Tanzania kununua hizi tingatinga na kupeleka huko kwao sehemu mbalimbali. Na hii tingatinga ni katuni ya wanyama, kwa sababu hivi vitu vyote unavyoona kama hapa, hii ni Tembo Bar. Wanyama wanafanya shughuli za kuuza uza pombe nini, na hiyo hospitali. Yaani ni kitu ambacho kimetuletea faida sana hapa nchini Tanzania. Sema mpaka sasa tunaendelea nayo kuifanya hii kazi. Na mimi ni mmoja wapo ambao nimeanza nao kazi, kwa sababu kama hapa nina miaka 22 na hii kazi naifanya, na mpaka sasa mafanikio yake nayaona. Ingaji soko limekuwa ni dogo, hatuna promo.
Siku ya leo kwanza siku ya makumbusho duniani huwa ni free kuja kuangalia kila kitu ambacho kinafanyika hapa makumbusho. Na kitu ambacho kikubwa sana zaidi hapa makumbusho ambacho mtu unaweza kujifundisha kama Mtanzania au kama mtu mwingine mgeni kutoka nchi mbalimbali na sehemu mbalimbali. Makumbusho sana huwa ni kuelewa, kujifundisha. Kama ni Mtanzania unajifundisha maana kwamba nchi yako ilianzaje na ilifanyika vipi, ni vitu gani vilitokea kwenye makumbusho, na baadhi ya vitu vya zamani sana ambavyo unaweza kujifundisha ukaelewa kwa ajili ya elimu yako. Sababu wengi sana wa Tanzania huwa hatupendi kutembelea makumbusho kwa sababu hatujui umuhimu wa makumbusho ni nini. Lakini kiukweli umuhimu wa makumbusho ina umuhimu mkubwa kwa sababu unaelewa vitu vya nchi yako, vitu vingi vya kuanzia zamani mpaka na historia za zamani na nini, na mababu zetu walipita wapi, walifanya nini. Kwa ukifika sehemu kama hii hapa makumbusho, huwa unaweza kupata hizo historia zote na ukapata vitu vingi, kujifundisha vitu vingi vya zamani.
Umuhimu kwa vizazi vijavyo kuelewa mazingira yetu, historia yetu, sawa, nchi yetu kwamba ina vitu gani ambavyo vinatakiwa tuangalie, ambao wanyama, milima, misitu. Ni vizuri wakija kuangalia, kuna vitu ambavyo vya history viko hapo, wazee wa ngoma ambao walikuwa nani, historia ya ngoma mbalimbali wa makabila mbalimbali Tanzania. Kwa hiyo wakija makumbusho nadhani watapata kujua mambo mengi sana.
Inset.
Kutoka jijini Arusha, mimi ni Msagati Julius na hii ni Nguruka TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.